Natumai kwamba pale ulipo mtazamaji hali shwari. Nimepata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu na rafiki yetu mkubwa kabisa anaitwa Emmanuel Buchichi ambaye bila shaka ni kiongozi wa chama cha ANC pale Kakamega. Tangu tuwe nawe Bwana Buchichi, siasa za magharibi zimebadilika kweli kweli kwa kiasi kikubwa mno.
Na
Tumeweza kuona inaonekana Musalia Mudavadi, inaonekana Moses Wetangula kwa mara ya kwanza wanaonekana kuanza kuvutia labda kwa upande mmoja. Is it genuine?
kwanza kabisa tunapoanza, wacha mimi niwasalimie watu ya Kakamega na watu wa mkoa huu wa Magharibi kwa ujumla. Kwa majina mimi naitwa Buchichi, nikiwa kiongozi wa vijana katika chama cha ANC Kakamega. Na ndugu Sakali, swali ulilouliza, utakumbuka kwamba nilipokuwa hapa mara ya kwanza nilikuambia tumeanza safari, na hii leo nimekuja kuthibitisha kwamba safari yetu ilikuwa ya kweli, na uonavyo tunajaribu pia kuwafikia wale wengine, na ni mwanzo tu wa lele, kwa sababu nataka nikuashue hata gavana Oparanya na wale viongozi wengine utawaona wameingia kwenye hili gurudumu. Kwa hivyo sisi kile tunafanya hivi sasa, we want to gather all, kuchukua jamii yetu tuweke pamoja, manake tumetumika kwa muda mrefu na tumesema imefika mwisho. Naam,
Mnakuja katika kikapu kimoja kwa lengo gani?
kutoa urais wa taifa la Kenya.
Na mnaamini kwamba inawezekana kwa eneo moja kuja katika kikapu kimoja?
Unajua siasa is local. Hamna vile utasema unaongoza siasa ya taifa na haujatengeneza nyumbani. Cha kwanza tunamaliza kutengeneza nyumbani, alafu tuwatafute wale marafiki zingine kule nje tupate kukaa nao kwa meza, na kwa sababu sisi tuna wingi wa watu na pia tuna rasilimali za kutosha, basi tutafua dafu, kwa sababu ukiangalia pia kitajriba ni mkoa wa Magharibi na wanasiasa ambao wana tajriba sana hivi sasa ya kuongoza taifa hili.
Na mna imani kwamba mtaweza kuwaleta wote pamoja katika meza hii ya mazungumzo?
Tuna imani tutawaleta wengi katika hii meza, kwa sababu ujuavyo ni lazima mmoja au wawili watachukua mikondo yao, na wasipofuata mkondo wetu basi wataangamia kisiasa. Naam.
Baada ya pale kishafika mezani, sasa itakuwa ni mkondo upi wa kuweza kuchukua? Unapozungumzia siasa za taifa hili tunazungumzia magatuzi 47, tunazungumzia jamii takriban 42. Hii ni jamii moja tu, kumaanisha bado zitakuwa zinasalia jamii nyingine 40 au thereabout. Sasa baada ya kuunganisha eneo, mkondo upi ambao mnaofuata?
Kwanza kabisa ujuavyo sisi ni namba 2 hata namba 1 katika hii Kenya kwa population. Tukishaunganisha jamii yetu tumeweka pamoja, tutaondoka polepole, tutafute jamii zingine kubwa kama ule mkoa wa Magharibi wa Kati. Umeona kiongozi Musalia akiwa huko si mara hapa, kisha tumuulize rafiki yetu hapa kwa maji hapa pia tuunge, kwa sababu sisi tumekuwa tukimuunga miaka mingi, na ona Gideon kule tuko naye papa hapa kwenye hii safari niliwaona wakitembea pamoja juzi kule Machakos, Kalonzo, Gideon alikuweko, Musalia alikuwepo. Kwa hivyo hii ni safari imeanza na kuna mambo mengine yako hata mbele kabisa. Sisi tushajipanga na tumejua ni nani anaenda kuwa rais, lakini lazima tuwahusishe wengine waone haja ya kuwa pamoja kwenye huu mfumo tunaposonga.
Katika mfumo huu Musalia Mudavadi atafika debeni katika uchaguzi ujao mwaka ujao, ama kuna uwezekano wa lolote kufanyika? Zungumzia siasa hubadilika, masuala ya ushirikiano hapa na pale, kushirikiana na viongozi wengine either way, kivyovyote vile, liwe liwalo, lazima Musalia Mudavadi ataweza kupeperusha bendera ya bila shaka niseme kikapu hiki katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwanza kabisa nikiwaheshimu wengine, kwa sababu najua kwenye ule mgao ni mgao mkubwa, na kuna wale watu tutaweka wenye anatosha, kila mtu kulingana na nguvu zake. Lakini katika maongezi ambayo yako mbele, Musalia yuko tayari, ashajitokeza, mmemsikia mwenyewe akisema, jamii mingi zinasema, zimekubali, zinasema hili taifa linataka mtu mwenye ataimarisha uchumi, hili taifa linataka mtu mwenye ataweka Wakenya pamoja, kwa sababu tumekuwa polarized. Nasikia mambo mengine, wengine wanasema oh hustler, wengine wanasema dynasty. Hiyo maneno tukiendelea na huo mfumo tutaangamiza nchi yetu. Kwa hivyo ni lazima tu yenyewe imekubali, kwa sababu ni huyo tu ako na hiyo tajriba ya kufanya hiyo kazi.
Japo umesema vizuri kwamba mtagawa pia kulingana na uwezo wa mtu. Kwa hivyo assuming you've reached out to naibu rais, assuming you've reached out to kinara wa chama cha ODM or either of them, huoni kwamba maybe in terms of seniority, in terms of uwezo wa mtu kiraslimali, labda huenda Musalia Mudavadi akakame in second, labda nyuma ya naibu rais kwa mfano, iwapo tunazungumzia naibu rais, iwapo hilo litafanyika, bado mtashikilia msimamo wenu kwamba lazima Musalia Mudavadi aweze kupeperusha bendera
Sakali, tusidanganye watu bana, kwa sababu tukienda na ile seniority, Musalia is more senior than William Ruto.
even in resources?
It's not about resources, but even in resources I can say yes, kwa sababu wajua kutembea na kugawagawa pesa hiyo haimaanishi kwamba wewe ndio una resources sana. Tunakubaliana na serikali ndio tunaenda kutafuta resources. Sasa wewe ukisema uko na resources kuliko watu wengine, si ndio? Na ndio tunaenda tugawane serikali tulete resources, pia tunashangaa wewe ni mtu namna gani?
Lakini with all honesty, kabla uendelee, yes.
Kwa sababu kama ni kuwa naibu wa rais, Musalia alikuwepo kabla ya William Ruto. Kama ni kukuwa na miaka mingi ya tajriba ya kisiasa, Musalia alikuweko kabla ya William Ruto. Kama ni kukuwa na wingi wa watu, Waluhya ni wengi kuliko Wakalenjin. Tunakubaliana? Kwa hivyo sisi raundi hii tunasema kwamba wale wenye wanataka kufanya na sisi kazi, wale ambao tunaongea nao, si ndio? Wanakuja kutuunga sisi, lakini sio sisi kwenda kuwaunga hao.
Kwa hivyo kwa ufupi mnasema yeyote ambaye anataka kufanya kazi na Musalia Mudavadi na ana azma ya kuwania urais lazima shelf ambition yake.
Yeah.
Kama sivyo hakuna kufanya kazi pamoja.
Hakuna.
Na vile vile umeanza kwa kusema kwamba politics is local. Tukizungumza nawe japo I want to believe that was off the camera kama sijakosea. Politics is local. I know you agree with that. Tunapozungumzia kaunti ya Kakamega, chama cha ANC kiko wapi? Kwa sababu najua ni kiongozi wa chama hicho katika kaunti ya Kakamega. Kiko wapi katika siasa za kaunti ya Kakamega unapopanga siasa za gatuzi la Kakamega?
Kwanza kabisa mimi nitasema kwamba ukiangalia UDM 2013 ilikuwa na nguvu kidogo kuliko ODM wakati ule. Kutoka pale ukikuja kuangalia ANC, tuliongeza namba ya MCAs, tukaongeza namba ya wabunge, tukapata mpaka na seneta. Kwa hivyo kwa saa hizi chama cha ANC katika kaunti ya Kakamega ndicho kinachoongoza. Kuwepo kwa gavana katika chama cha ODM, hiyo haimaanishi kwamba ODM ndio inaongoza Kakamega. Kwa mfano, ANC kabla Murunga hajakufa imekuwa na wabunge watano na Jubilee imekuwa na wabunge wanne. Kisha ODM imekuwa na wajumbe wangapi? Wawili. Ukiangalia hivyo tayari tushawalemea. Ukikuja kuangalia MCAs, sisi tuko na MCAs 29, ODM iko na karibu MCAs 35. Tunakubaliana? Kwa hivyo ukiangalia kwa ukaribu na nguvu, ANC na nguvu